Wadau wa Benki ya Dunia, nchi zile kubwa, kuongeza fedha kwa ajili ya nchi zetu hizi ambazo bado ni maskini, nchi ambazo zinaendelea. Na sababu kubwa ni nyingi. Moja ni ukweli kwamba changamoto hii ya huu ugonjwa wa COVID imerudisha ukuaji wa uchumi wa nchi zetu nyuma. Kwa hiyo tunahitaji rasilimali fedha ili tuweze kuwekeza, sio tu kupambana na huu ugonjwa, lakini kuhakikisha kwamba chumi zetu haziendelei kudidimia. Na yeye kwa upande wake aliiomba serikali yetu ili iweze kusaidia inapokutana na hizo nchi zenye nchi tajiri duniani kujaribu kuwaomba waridhie kuongeza fedha kwa ajili ya Benki ya Dunia kuzipatia nchi kama Tanzania. Lakini pia tumezungumza kwamba tusilale na sisi, tuwekeze pia katika kukuza uwezo wetu wa kukusanya mapato ya ndani, upande wa kodi na mapato yasiyo ya kodi, lakini vile vile kutafuta namna ya kupambana na fedha ambazo mashirika makubwa na migodi, taasisi za kimataifa ambazo zinatorosha nje. Kwa hiyo hizo tupambane nazo, lakini pia biashara haramu ambazo ndio njia nyingine ya kutoroshea fedha nje. Umuhimu wa kuwepo kwa amani na utulivu katika nchi jirani, na hili ni muhimu kwa sababu linatugusa na sisi kama nchi, maana hatuwezi kufanya biashara vizuri, uwekezaji hauwezi kuja kwa haraka kama kukiwa na vurugu katika nchi jirani. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni msisitizo tu kwamba Tanzania na jumuiya ya kimataifa iendelee kuwaomba wenzetu katika nchi ambazo zina migogoro kutatua migogoro hiyo ili wananchi waweze kufanya shughuli zao za maendeleo, biashara na uwekezaji bila uoga wa vurugu na kukosekana kwa amani na usalama wa mali zao.
To help us in order to encourage the donor countries to be able to contribute more for IDA. The other issues that we discussed are issues related to private sector development, where we need a viable private sector. And we think there is a greater role for the International Finance Corporation, which is an arm of the World Bank, to work better, especially upscale investment, so that they could invest in our economies and create employment for the unemployed youth that are produced by educational system at primary, secondary school level and tertiary level. And the other issues that we talked about is implementation of projects, because the donors are also complaining that we are not, even when they provide resources, we don't absorb them. I've had meetings even with other ministries, and they said certainly a commitment towards implementing projects. And the Vice President, as the overseer, will also ensure that ministries do their part.